Wanawake wametakiwa kuondoa hofu na kujitokeza kwa wingi kuchangia damu ili kunusuru kundi la wanawake na watoto ambalo ndilo lenye uhitaji mkubwa wa damu. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Uhasibu Tanzania tawi la Mbeya ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi CCM wamesema haya jijini Mbeya wakati wakichangia damu kwenye hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya kitengo cha wazazi Meta.
Washauri wakina mama kwamba waondoe ile hofu kwamba zoezi la kuchangia damu ni swala la wanaume peke yao, kwa sababu tuna uhitaji mkubwa wa damu sana sana upo kwa mama na mtoto.
Usisubiri wanaume wawe mstari wa kwanza kuja kuchangia damu. Sisi wenyewe tuko wengi, kwa hiyo tuwe wa kwanza kuja kujitokeza kutoa damu.
Ninachotaka kuambia watu wote ambao wana nia kuchangia damu waachane na hizo imani walizokuwa nazo, waje wapate ushauri. Kuna mshauri hapa yupo, atakushauri unataka ufanye mambo 1 2 3 4 5, then utatoa damu.
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kinasema uchangiaji huo wa damu kwa makada wa CCM ni njia mojawapo ya kuwashukuru wananchi.
Tulifikiria nini cha kufanya, najua hatuna cha kuwalipa, tukasema basi lazima tujitahidi basi tuokoe hata maisha ya wenzetu wengi ambao wanahitaji damu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni moja ya kazi za kuwashukuru wananchi.
Chacho Nimeena ndiye afisa ustawi wa jamii wa mpango wa taifa wa damu salama kanda ya Nyanda za Juu Kusini amewashukuru wanafunzi wa vyuo vikuu ambao ni makada wa CCM kwa kujitokeza mara kwa mara kuchangia damu kwenye hospitali hiyo. Mbali na kuchangia damu, pia wanafunzi hawa wamefanya usafi kwenye eneo la hospitali ya Meta na pia kutoa msaada mbalimbali kwa wagonjwa pamoja na watoto. Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.